Wa maonyesho ya kilimo yanayoendelea katika kaunti ya Nakuru. Maonyesho haya yenye kauli mbiu "Kilimo-biashara cha teknolojia ya kisasa kinachozingatia mabadiliko ya tabia nchi" yanalenga kuinua sekta ya kilimo kama muhimili wa uchumi wa kitaifa. Mike Chalo na taarifa kamili.
Waziri wa kilimo ambaye amekuja katika kaunti ya Nakuru katika maonyesho ya kilimo. Mheshimiwa, karibu sana na pengine umeweza kutembea katika maonyesho haya. Ni kitu gani ambacho umeweza kuona ikizingatiwa kuwa katika kaunti ya Nakuru ni mojawapo wa kaunti ambazo ni uti wa mgongo wa kilimo katika taifa hili?
Yeah. Asante sana. Tuko hapa Nakuru ASK Show, lakini kama mjuavyo Nakuru ASK Show sio tu ya Nakuru County. Hili ni ya regional show, na kama nyinyi wenyewe mnajionea mambo hapa ni makubwa sana, tunaona ajabu na tunafurahia sana ile innovations tunaziona hapa. Kwa mfano hapa Egerton University ukiingia hapo na ile university zingine ziko hapa na wale ambao ni watafiti ambao wako hapo, kuna maneno mengi sana sana sana. Tunaona mambo mengi mpya ambayo inaweza tumiwa katika ukuzaji katika mambo yote ya ukulima. Kwa hivyo tunafurahia sana kuja hapa show. I think it is a very impressive show we are in here today. And I'm sure the show chair will want to say something about it. But the main thing, for me, the main discovery here is that there are a lot of innovations that are being done by many different institutions. And I think the challenge for the Ministry of Agriculture, and indeed the country as a whole, is how to converge all these innovations that are being done by different people across the nation. For example, when you come here to Egerton University, they have got a maize variety. When you go to KALRO, they have got a maize variety. When you go to the other institutions, they have also got other varieties. And the combination of this information for the use by the farmer is the most important lesson that I'm learning here today. So I would encourage Kenyans to visit these showgrounds. Watu wote wa Kenya watembee ASK shows, because that is where you pick information about farming. That is where you pick information about new ways of doing things. That is where you pick information about new innovations that can help you save money and make you a better farmer. Kwa hivyo sisi tunafurahia sana mambo hii ya show. Tulikuwa Kakamega juzi, sasa tuko hapa katika show hii ya Nakuru, na vile vile kama nilivyosema wakati nilikuwa huko Kakamega, tunataka pia to make sure that these showgrounds are very well preserved. This show has been here since 19, what you told me, 1921. This first show was done in 1921. So if it was done in 1921 and the land is here 100 acres, why would you in 2025 want to take it away from those who will be here with us in 100 years from now? So that is why we are saying the agricultural showgrounds must be protected at all costs. When you see the innovations that young people are coming up with, we know we have a future in agriculture. Thank you all very much.
Ruga amekuwa ni waziri wa kilimo Mutahi Kagwe pamoja na washikadau wengine wa kilimo ambao wamefika katika uwanja huu wa maonyesho ya kilimo hapa katika kaunti ya Nakuru. Waziri Kagwe akisisitiza sana suala la teknolojia, wakulima wakihimizwa kuweza kufika katika uwanja huu ili kuweza kujifunza mengi kutokana na kilimo, ikilinganishwa kuwa katika kaunti ya Nakuru ndio uti wa mgongo wa kilimo hapa katika eneo hili zima la Rift Valley ama bonde la Ufa. Na kutoka basi katika kaunti ya Nakuru takuwa tunafuatilia maonyesho haya ambayo yameanza rasmi leo yakitarajiwa kuelekea hadi siku ya Jumapili. Ruga, kutoka kaunti ya Nakuru, kwako studioni.
Naam, asante sana Mike Chalo. Bila shaka tutakuwa